Wololo wololo wololo. Yo my friend, lete uzushi, wachawi kitani wabishi, chano nacheka kinafiki.
Aliwahi kuwa kipa wa timu ya Yanga na Taifa Stars ambaye hivi sasa ni kocha wa makocha wa makipa wa mpira wa miguu na pia kocha wa makipa wa kikosi cha timu ya taifa ya chini ya umri wa miaka 20 Peter Manyika ametoa kichupa kipya alichokibatiza jina la Wololo Wololo. Kichupa kinakuwa premiere leo kupitia E-Newz ndani ya Tinga Kali namba 1 kwa vijana EATV. Peter ambaye aliachana na soka na kujikita katika muziki ameongea na E-Newz kuhusiana na video ya wimbo wake huo mpya Wololo Wololo na aina ya miondoko ya muziki wa Kiafrika anaofanya alobatiza jina la Makama Style.
Albamu yangu ya kwanza mimi nilitoa mwaka 2004. Mwaka 2004 nilitoa albamu yangu ya kwanza nikauza kwa mamu pale. Unaona bwana. Tangu mwaka 2004 bado sijatoa albamu nyingine. Hapa katikati kuna nyimbo mbili ambazo nimezitoa mimi. Kuna moja inaitwa Manabii ambayo ya kwanza kutoka, alafu ya pili ndio hii hapa sasa hivi ambayo video yake nimeshaitayarisha. Umeona bwana, inaitwa Wololo Wololo ambayo nimeifanyia kwa Mani Water pale. Muziki naofanya mimi staili yangu ni ya Kiafrika na nimeipa jina rasmi kwamba huu ndio muziki ambao ninakuja nao mimi, unaitwa Makama.
Baada ya Peter Manyika kutoa kichupa hicho, je, kipa mwenzake wa zamani Juma Pondamali atajibu nini? Pondamali upo, chezea Manyika, pata kichupa hicho kipya Wololo Wololo. Msanii nyota wa filamu Wema Sepetu ameamua kuwa kimya kuhusiana na msaada wa fedha zilizotoa wa shilingi milioni 13 za Kitanzania kumlipia faini msanii mwenzake wa filamu Kajala Masanja na kumwepusha na kifungo cha miaka 7 jela. Wema alipovutiwa uzi na E-Newz alikataa kabisa kuzungumzia ishu hiyo na kusema kuwa kufanya hivyo itakuwa sawa na kujitangaza, kwani yeye alitoa msaada huo kwa nia njema tu, hivyo si vyema kulizungumzia kwenye vyombo vya habari jambo hilo. Wema alimwepusha Kajala kuozea jela baada ya kutiwa hatiani wiki hii katika mahakama ya Hakimu Kisutu jijini Dar es Salaam kwa kosa la kuuza nyumba iliyokuwa chini ya uangalizi wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU. Tangu Wema atoe kiasi hicho cha fedha, kumekuwepo na maswali mengi kuhusiana na namna alivyoguswa na kesi hiyo ya swaiba wake kiasi cha kujipinda na kutoa kitita hicho cha fedha taslim na kubakisha watu wakioji Wema alioonyesha kwa Kajala. Big up girl. Bendi ya muziki ya Sauti Sol kutoka Kenya imefanikiwa kuchaguliwa kuingia katika kinyang'anyiro cha tuzo za mwandishi wa nyimbo wa kimataifa kipengele cha muziki bora wa dunia, na hii ni kupitia kazi yao safi na ya kipekee inayokwenda kwa jina Soma Kijana. Tuzo hizi zinatajwa kuwa moja kati ya tuzo bora na za heshima kabisa duniani, zikiwa na majaji makini kabisa na mashuhuri kama vile rapper Nas, Anthony Hamilton pamoja na Daryl kutoka kundi maarufu la rap Run DMC. Ili kushinda tuzo hizi, Sauti Sol wanahitaji kupigiwa kura kwa njia ya mtandao, na nafasi muhimu ni moja kati ya majukwaa hadimu ya kupeperusha bendera ya muziki wa Kenya na Afrika Mashariki kwa ujumla duniani. Sauti Sol, you guys are big. Wapigeni kura washikaji.
Yeah, this is Brian from B Records. You checking out E-Newz with Dominic Nyalifa. Keep it 5. Chezea mimi, chezea Nyalifa.
Yeah, burudani kama kawaida basi hapa East Africa TV. Mimi Dominic Nyalifa, kila siku ni chezea Nyalifa, chezea weye. Yeah, Easter ndo kama hivyo basi nakaribia ndi nitawazima kwenye Easter. Okay, katika alfa yetu kuna brother anasema Musa Sikawa pande za Patandi Arusha, Arachuga ukausio. Mambo vipi Nyalifa? Salamu kwa mama Eli wa Mtemboni, Jackie wa Mazingira na kaka Manyunyu wa Mabungo Moshi, chezea wewe bwana huko juu namna noma. Kuna brother mwingine anasema my name is Gervas Prowin, kwa jina maarufu zaidi ni The Sweet Animal. Hala 5 kwa Matthew Vincent Novatus Kimario na wengine wengi. It's me Gervas the Sweet Animal, rais mstaafu wa Ubungo, pamoja sana Dominic Nyalifa Jembe. Yeah man, I'm your jembe, au sio? Unanifagiria. Asante mshikaji wangu. Big up sana huko. Kuna washikaji wawili hapa wanasema hala 5 ni sisi Julius na Hussein Nuru. Tunaangalia E-Newz huku tukitabasamu, tunampa hai bro wetu Edibli AKHB na Hamisi Nuru pamoja na wote wanaoangalia E-Newz. Chezea Dominic, utaingia mtaroni na utaingia kweli. Mtaroni wewe. Kuna familia kutoka Burundi. Eba Burundi, thank you very much you guys. We love you so much. ATV nafika usio. Hala 5 my family from Burundi, Ngozi. Hala. Na mimi nasema hala sana. We got a video hala 5 here for today. Check it out.
Eyo, naitwa Joseph Peter kutoka Kigoma. Napenda kuwapa hai watu wote ambao wananifahamu bila kuwasahau Change Dollar, Don't forget to watch 5.
E-Newz imedhaminiwa.